Yaani mume wangu sijui kwa nini amekuja kunidhalilisha namna hii jamani.
Anakudhalilisha, unajidhalilisha mwenyewe na balaa lako. Mwanamke huna hata muda wa kutulia kwenye ndoa yako. Kutwa unakimbizana na madeni ya vikoba. Hapo ulipo una mikopo zaidi ya 9 na huna kazi wala biashara. Sura imekukomaa kwa ajili ya mikopo. Mpaka mumeo anaogopa kukuangalia na isikana muona marehemu babu yake. Mtoto mdogo lakini unaonekana umekomaa, umezeeka kwa ajili ya madeni na kujificha ndani. Ndio maana hata ukitembea barabarani unaongea peke yako unatangaza mpira.
Tafadhali. Usijifanye unanijua sana kama umenizaa wewe. Tena unikome, usinizoe kabisa. Maana tangu nimefika hapa nakuona unanipalatia palatia tu. Endelea.
Nisikuzoee, nisikuzoee, nisikuzoee hiyo. Nisikuzoee hiyo kwio. Yaani huna hata muda wa kuoga ukapaka mafuta mazuri yakakuingia. Umechanganyikiwa kwa ajili ya madeni. Huna hata muda wa kumpikia mmeo chakula kitamu akala akashiba. Hela ya kula na ibani ya matumizi ukalipa madeni inahusu. Yaani hapo ulipo hata hisia za tendo la ndoa huna, zimekuruka kwa ajili ya wasiwasi wa kukamatwa. Mwanaume ataacha kutafuta mchepuko. Usiku na juu ya bati kuogopa mwalimu wa vikoba asikufilisi. Mwanaume ataacha kutafuta mwanamke wa nje. Eh? Mwanamke umekuwa kama Al-Shabaab, yani full time unajificha ficha ndani usikamatwe.
Nijifiche nisijifiche wewe na kuhusu nini? Kinakuuma wapi? Huna hata haya nyakunyaku mnyakua vya watu. Sura pana kama blasi ya kuoshea vyombo. Ovyo.
Ndo kaipenda hiyo, tena kaipenda sana hapa banduki eh.
Halo, kakupenda na kudanganya. Wewe ni kama kiraka tu.
Sasa tutaona kama mimi kiraka au OG.
Kimalo alikuwepo.
Ah, Masawe, mtu mwenye bahati yake na nyota yake ya kupendwa mjini hapa.
Ah. Karibu sana dadangu.
Hongera Masawe kwanza.
Ongela nini tena wewe?
Nakwambia mdogo wangu kaja kakuona kakupenda hatari.
We.
We.
Ha? Mdogo wako yupi tena huyo maskini ya Mungu? Mdogo wako yupi tena huyo?
Mdogo wangu mmoja mgeni hivi. Yaani alivyokuja amekuona kapagawa hatari. Masawe, sijui una kizi gani wewe. Maana yule mtoto kila muda akili yake yote ipo kwako. Yaani kila saa ananiulizia habari zako.
We.
Kakupenda hatari.
Ah ah. We. Kwa hiyo unataka kuniambia amenipenda kabisa na moyo wake wote wote mzima mzima.
Kabisa kabisa.
Ananipenda mimi.
Kabisa kabisa nakwambia. Kila saa ananiulizia habari zako.
Kiru. We. Kiru. We.
Nakwambia hivi Masawe, kitu cha kufanya. Si nimeshakwambia mtoto anakupenda? Yaani kapagawa, yaani asikii kuhusu wewe. Wewe unachotakiwa kufanya na wewe muonyeshe mahaba, yaani mapenzi moto moto ili ajione naye kapata mtu wa maana.
Kweli unaongea kitu cha pointi sana.
Wewe jambo la kufanya sasa hapo, unaweza kanipa nipa mboga mboga hizo, matunda nini, ili nikienda namuonyesha nimwambie bibi yako huyo kanipa.
Hapo
Ili asikuone mchovu mchovu. Hivi?
unajua unaongea kitu cha pointi wewe. Hiyo ni ukweli kabisa unaoongea wewe. Yaani lazima kidogo na mimi niwe najipa mwisho pale. Kwa hapa nikupe nini sasa?
Mboga hii hapo, ehe. Na karoti, machungwa haya hapa. Vitunguu vile kule. Asante Masawe. Bado nani hivyo hapo hivyo hii hapo hiyo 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 hiyo. Sawa, umesahau.
Sawa sawa. Oh, umwambie bwana mimi. Jamani. Ndio bwana.
Yaani mimi ndo mambo si ndio haya bwana.
Sasa ukifika kule basi umpe na hii 2000 hii apate hata soda.
Eti
Ale anunue soda. Ndio bwana.
Masawe, jitu lenye hela zake mtaa mzima.
Usiseme hivyo nitarogwa bwana. Ya Mungu.
Ah, Masawe,
Vipi dadangu?
poa tu Masawe.
Kwema kabisa.
Kwema, lakini na habari ya moto. He, mtoto kakumisi hatari, yupo ndani anakuita, nataka mkaongee.
We.
Fanya haraka uende.
Hey, kwa hiyo unataka kuniambia atakuwa amenimisi mimi huyo?
Nakwambia kakumisi vibaya mno, fanya haraka, yupo uani anakusubiria, nenda fast usichelewe.
Kiru. Unajua tangia nizaliwe sijai kumisiwa mimi jamani.
Sasa si ndio hivyo nakwambia vitu vya moto. Fanya haraka, nenda.
Sasa hebu naomba unipigie jicho basi kidogo, sawa?
Poa, haina shida.
Habari za saizi. Shikamoo marahaba. Habari za siku nyingi. Sijambo. Nasikia tu unaniita. Hivi nikuulize swali. Hivi samani. Hivi ushawahi kwenda chooni ukakutana na kile choo ambacho hakina sinki? Ndio ukiwa umesimama pale alafu kuna vitu kama vinakuja kuja kwa juu. Hivi ulishawahi kwenda disco? Unaenda disco kule unakuta watu wanaruka madude, wanaruka madude. Hivi kati ya maisha anajua kitu gani kigumu? Sijui hata nimeongea nini maskini ya Mungu. Alafu unakuta kuna wengine kama na self hivi.
Hebu niache hapa. Hivi kumbe wewe unijui eh? Unijui kama mimi mwenyewe chizibangi eh?
Samahani.
Eh? Unijui kama mimi mwenyewe chizibangi wewe?
Yesu wangu jamani.
Wewe.
Mama ananibaka jamani.
Wewe.
Yesu. Yesu, Yesu, mama.
Unijui kama mimi mwenyewe chizibangi wewe?
Ai.
Vipi fresh au?
Fresha nini rafiki yangu na wewe? Si yule kijana wako ana roho mbaya kweli rafiki yangu. Mimi mtoto nilishamlegeza, alishaingia kwenye 18, ilikuwa bado kidogo tu rafiki yangu nimalize. Yule kijana wako akaanza kuleta fujo. Ameleta fujo pale rafiki yangu mpaka mtoto amekasirika.
Ah.
Shenzi kweli yule rafiki yangu.
Sasa hiyo issue ndogo, mimi si nipo. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitakufuata huko kwa ofisini, wewe nenda. Nenda tu gengeni, nitamleta mtoto huko, usijali.
Utamleta kule. Basi sawa, lakini hata hivyo kidogo na mimi nimefaidi bwana.
Hamna shida. Eti
Si nimemkumbatia hivi nikapata kajoto joto. So unajua bwana. Lakini sasa yule mtoto mbona kama anaonekana ana kibendi kama ni mjamzito yule.
Ah. Hata wewe hujui sasa hivi watoto wa kike na wa kiume sasa vitambi wote tunavyo. Tunajitahidi kupunguza punguza, hata maintain kitaisha kitambi, hamna mimba pale.
Na kile kitakuwa ni kitambi eh? Au bwana unajua ni noma.
Wewe usiogope, shoni achie mimi.
Basi haina noma.
Mimi ndo konki.
Fresh kabisa bwana.